Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi imekuwa na utamaduni wa kuadhimisha wiki ya Mawenzi kila mwaka. Katika mwaka wa 2021 zoezi hili lilifanyika katika viwanja vya Uhuru Park, ambapo hospitali ilifanikiwa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini iliweza pia kuwahudumia wananchi walioko katika makundi maalum kwa kuwafikia katika makundi yao na katika sehemu husika ambao wanapata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa 2022 wiki ya Mawenzi imeanza kwa maadhimisho ambayo ilianza siku ya jana tarehe 12, na tunatoa huduma hapa uwanjani kwa siku tatu. Kwa siku ya jana tarehe 12, siku ya leo na siku ya kesho. Tunakadiria tutawahudumia wananchi 2500. Kwa kuanzia siku ya jana tuliweza kuwafikia wananchi 566, kumradhi. Na siku ya leo mpaka sasa hivi tumekwisha weza kuwafikia wananchi 237. Kwa hiyo tunatumaini mpaka tutapofika jioni ya leo tutaweza kuwa tumefikia wananchi wengi zaidi. Katika maadhimisho haya tumesogeza huduma karibu na wananchi, wakaweza kufahamu huduma mbalimbali ambazo zinatolewa ndani ya hospitali yao ya mkoa, ambapo baadhi ya huduma ambazo tumeweza kuzisogeza na kuzifikisha hapa imejumuisha huduma za kupata uchunguzi wa awali, kuweza kujua vipimo vyao kwa upande wa pressure, upande wa sukari, lakini pia tunatoa elimu ya afya na tuweze kutoa uchunguzi kuhusiana na homa ya ini, lakini pia tuweze kufanya uchunguzi wa kuweza kufahamu hali zao za afya kwa maana ya vipimo vya VVU, na pia tunatoa ushauri kuhusu chanjo ya uviko. Tunatoa pia matibabu kwa wale ambao wamefika maeneo haya ambapo matibabu ya awali yanapatikana, na pia tumeuko na timu ya madaktari bingwa ambapo mabingwa mbalimbali ambao katika hospitali ya mkoa wako katika viwanja hii kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Pamoja na haya pia tunatoa huduma za mazoezi ambapo kuna wataalamu wa mazoezi na pia wataalamu upande wa afya ya akili. Hiyo pia tunajua ni moja ya jambo tunalopaswa kulipa vipaumbele katika hospitali yetu. Katika kuendelea kuadhimisha wiki hii ya Mawenzi, siku ya Alhamisi tutaenda kutembelea kituo cha watoto wa mtaani. Tutaenda Kitaa Street Orphanage ili wafanyakazi wa Mawenzi waweze kujumuika na watoto wa mtaani, na pia tutaenda kuwaona watoto ambao ni yatima ili wote waweze kuguswa na watumishi wa Mawenzi. Tumeona kwamba katika jinsi ambavyo mahali ya mabadiliko ya maisha yanavyokwenda, magonjwa yasiyoambukiza yakinyanyuka sana. Tunatoa huduma, lakini sisi pia kama watoa huduma tunatakiwa tuwe mfano katika kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Katika kulitambua hilo, hospitali siku ya Alhamisi itakuwa na michezo mbalimbali kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo watumishi wa kada zote watajumuika pamoja kwa michezo mbalimbali ili kujenga afya zao. Na siku ya Ijumaa tutaweza kuwa na jumuiko kuweza kukutana pamoja kama watumishi wote, tuweze kuwaaga watumishi waliokuwa katika hospitali ya Mawenzi na kutoa huduma mbalimbali ambao wamestaafu katika mwaka huu wa 2022. Lakini pia tutawapokea rasmi watumishi wapya waliokuja kutoa huduma katika hospitali ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba kutoa wito kwa wananchi kuwa tuwe na utamaduni wa kufanya vipimo mbalimbali ili kujua afya zetu na sio tusubiri mpaka pale tunaugua. Naomba nimalizie kwa kauli mbiu ya hospitali ambayo inasema afya yako jukumu letu.